Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Bwana, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Matumaini yangu ni kwamba uko poa, na kama uko poa basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi, chochote ambacho kinakuface right now kitakuwa sawa. So leo hii nakuletea update ambapo hii ya leo inamhusu msanii mkubwa wa Nigeria. Hapa tunamzungumzia msanii anayekwenda kwa jina la Davido. So Davido ni kwamba hivi karibuni mnamo Jumamosi, star huyo wa muziki wa Afropop kutoka pande za Nigeria usiku wa kuamkia Januari 28 mwaka 2019, Davido ameweka historia kama msanii mdogo kutoka Afrika kwa kujaza uwanja mkubwa ambao ni maarufu uliopo nchini London, Uingereza, ambao unakwenda kwa jina la Oxygen Arena. Uwanja huo una uwezo wa kubeba watu 20,000. Sasa katika show ambayo hiyo ya kipekee aliyoifanya Davido, amefanikiwa kuuza tiketi 20,000 ambazo ndio idadi ya watu wanaoingia katika uwanja huo. Kwa hiyo tiketi za Davido za watu kuhudhuria show ya Davido zilikuwa sold out, kwamba zote zilinunuliwa, na kwa matokeo hayo Davido amekuwa ni msanii wa pili kutoka Afrika kujaza uwanja huo wa Oxygen Arena uliopo jijini London, Uingereza. Hiyo ni baada ya mwaka jana mwanamuziki ambaye pia anatoka Nigeria anayekwenda kwa jina la Wizkid pia kufanya hivyo hivyo, kwamba Wizkid naye alishawahi kufanya hii, kwamba alishawahi kujaza huu uwanja wa Oxygen Arena mwaka jana, mwaka 2018. So kitu kilichotokea ni kwamba mastaa wengine wa muziki mkubwa ambao walishawahi kuujaza uwanja huo ni pamoja na uwezo ukaamini kwamba huu uwanja pia ambapo kitu kama hiki walishawahi kufanya watu wakubwa kama Ed Sheeran, Beyonce, Rihanna, Kanye West, Drake, Elton John, Prince, Alicia Keys, Adele, Celine Dion na Britney Spears. So Davido naye pia ameenda nao back to back, yani kama jinsi wao wanavyofanya, na Davido naye pia amepita mule mule mzee, amejaza watu 2,000 kama jinsi Beyonce na wengine wakina Adele, Ed Sheeran walivyofanya. So the same applies to Davido. So congratulations sana kwa Davido, na Davido ameonyesha uwezo mkubwa kwa kubreak ile record ambayo alifanya Wizkid mwaka jana. So hopefully na wasanii pia kutoka East Africa one day wakafanya kitu kama hiki, itakuwa ni vizuri sana ukisikia Diamond Platnumz amejaza au Alikiba au msanii mwingine yoyote yule kutoka pande kama vile wakina Khaligraph Jones au Jose Chameleone. So it's so good. So hopefully na sisi pia kutoka pande za East Africa, na sisi pia wasanii pia wataenda kufanya the same thing pande za uko pande za United Kingdom. So wewe pia kama ni mdau wa mziki bwana, unaweza ukadondosha congratulations zako hapo kumhusu Davido, unaweza kudondosha maoni, mawazo au chochote kile katika comment section. Nitakuwa nikisoma na kureplay kila comment nitakokuwa naiona. Na pia vile vile basi kwa ajili ya update na exclusive kama hizi story na countdown kibao, basi hakikisha unabonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification pale tu tunapodondosha update mpya katika channel hii. That's it. Your boy's out. You dig.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.